Kweli tuna kazi kubwa sisi kama viongozi kwa sababu kazi ambayo kubwa sana la kwanza ni kuunganisha ule umoja. Makundi ambayo yalikuwepo tofauti tofauti, tuna kazi ya kuweza kuweka umoja, kuunganisha wao kuwa kitu kimoja. Lakini jambo la pili ni kufanya amani iwepo katika taasisi. Lakini mwisho pia ni kufanya kazi ambazo tumeachiwa na shekhe wetu. Hizo ndo kazi ambazo tunapaswa kufanya. Kwa hiyo changamoto zitatokea hapa na pale kwa baadhi ya viongozi. Kwa mfano kama leo tumepata bahati ya kupata viongozi wa mkoa ambalo kikatiba ilikuwa ni haki moja, kwa sababu kwenye katiba yetu inasema kila baada ya miaka 5 wanakuja viongozi wapya. Sasa miaka 5 imepita tangu kuwa na viongozi wa awali na umefanyika uchaguzi wa taasisi kwa maana ngazi ya kitaifa ambao ulifanyika Arusha, na sasa ni kwenda mikoani. Na bahati mbaya bahati nzuri mimi naishi mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni moja ya jukumu langu kuja kusimamia uchaguzi na kupata viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini si hivyo tu, sikuondoka hivi hivi kule Arusha makao makuu, ila pia nilisimamia pale zoezi la kupata viongozi wa kimkoa wa Arusha. Lakini mwisho niseme hivyo, si hapa Dar es Salaam, tutakwenda Kibaha, Tanga na mikoa yote kwenda kufanya yale ambayo tumeachiwa na mzee wetu. Nadhani na jambo la msingi la pia ni kushirikiana, kutoa ushirikiano kwa wanamuridi wote waliokuwa Tanzania nzima. Ni kutupa ushirikiano sisi viongozi, kwa sababu hatukupenda kuwa viongozi, ila Mwenyezi Mungu amependa mwenyewe. Hivyo tu.
Ni jambo zito sana. Sikutarajia kama maneno haya yanaweza yakatoka. Huyu kweli kiongozi. Allah akuzidishie na akulinde.
Amina rabbil alamin. Kwa sote, kwa sote. Kwa sote, na Mwenyezi Mungu azidishie na nyinyi na wale wasiokuwepo. Amin.
Yaani ni faraja kubwa sana. Kabla sijafunga kipindi hiki, kipindi cha muda mchache sana kwa sababu shekhe amechoka, amefika muda mrefu, lakini mwanzoni kulikuwa na ndugu yangu hapa. Mimi nimechelewa kidogo kufuatilia majukumu ya kitaasisi. Sasa kama ana mawili matatu nadhani hayakosekani kumuuliza shekhe, afu baadaye tarudisha mic ili tuweze kufunga kipindi inshallah. Karibu.
Asante sana. Nafikiri shekhe toka mwanzo nilikuwa naye na nimemuuliza maswali mengi sana. Lakini nafikiri ni fursa hii, nafikiri tumalize kwa shehe, tumemaliza. Lakini pia kuna viongozi wengine ambao tayari wameshachaguliwa na wako hapa studio wameshaingia. Nafikiri tuendelea nao na wao kuwauliza maswali baadhi, nini watafanya baada ya kukabidhiwa hizi kazi ambazo leo wamechaguliwa inshallah.
Okay, nashukuru sana. Kama alivyozungumza ndugu yetu, kuna baadhi ya viongozi ambao waliochaguliwa wa mkoa hapa. Kwa hiyo kwa kifupi tu angalau hata watoe shukrani, alafu tutakuwa nao kipindi inshallah kinachoendelea kwa wakati mwingine, kwa sababu leo shekhe amechoka sasa hivi na amefika muda mrefu, amekaa sana, lakini wajitambulishe tu kwanza na muwafahamu inshallah. Karibu mheshimiwa, karibu karibu. Pita tu, pita tu hapo hapo. Ehe, utasimama hapo kidogo mashallah, alafu utasalimia, kisha utajitambulisha wewe una cheo gani, alafu mambo mengine yataendelea. Karibu.
Asante sana. Na nashukuru sana ndugu MC, ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Salehe Ramadhani Maulidi. Mimi nimeteuliwa kama mwenyekiti wa taasisi yetu hii ya Al-Qadiria kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti, na waahidi viongozi wenzangu pamoja na viongozi wangu wakubwa wa kitaifa kwamba tutashirikiana pamoja na tutatekeleza yale majukumu na mikakati yote ambayo tumewekeana, lakini vile vile tutatekeleza zile oda zote zinazotoka makao makuu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taasisi yetu hii tunaipeleka mbele kiuchumi, kisiasa, lakini na kijamii vile vile. Baada ya kusema hayo, naomba nirejeshe maiki hii kwa ndugu mtangazaji. Nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru. Shukrani sana. Mmoja ya kiongozi ambayo tuko naye hapa aliochaguliwa ametoa yale aliyokuwa moyoni, lakini kwa kuwa nafasi imekuwa mara ya kwanza, lazima kitete kipatikane kidogo. Kwa hiyo naamini baada ya muda atakaa vizuri na atafanya kazi kwa uwezo wa Allah, kwa sababu si kama yeye atafanya kazi kama yeye, lakini kwa uwezo wa Allah naamini atafanya kazi vizuri kabisa. Shekhe, kipindi chetu ni muda wetu ni mchache na tunajua umechoka sana, umefika muda mrefu na utoe radhi.
Kwa sababu umefanya kazi ya Allah, Allah atakulipa kwa kweli. Mimi nataka useme maneno ya mwisho na uwajulishe wanataasisi wote ya Jumuiya ya Radhikia Jailania Tanzania mzima, nini tufanye ili haya mambo ya fitna fitna kuchukiana yasiwepo, nini tufanye inshallah. Karibu.
Asante sana. La kwanza, kama nilivyosema awali, fitna haziwezi kuondoka, lakini nini cha kufanya ili zipungue kidogo ni kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na yakini ya moyo ndani ya moyo wetu, kwa sababu ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu ile chuki itapungua, itaondoka polepole, sababu ndo sifa ya tarika. Tarika ipo kwa ajili ya kusafisha nafsi. Ndio maana katika kwenye tarika nasikia tunaita tasawuf, elimu tasawuf. Elimu tasawuf ni maneno marefu yamechukuliwa yakaunganishwa yakapatikana ni tasawuf. Imepatikana pale kuna te, kwenye tasawuf kuna te. Ile te imekuja kwa sababu ya neno tauba, kutubu. Lakini pale kwenye tasawuf kuna swad, ni safau qalbi, safisha nafsi zetu. Alafu kuna tasawuf, wao pale kuna wao wara, Mungu akuridhia. Lakini mwisho kuna fe, ni fan, ndo karama zinakuja. Kwa hiyo tukiingia kwenye tasawuf sana inaweza kupunguza hizo chuki zetu. Kwa hiyo cha msingi ni kumcha Mwenyezi Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu, na inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa baraka za mabwana wetu makubwa na pia kwa baraka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imani kubwa sana zitakwenda kuisha na tutakuwa kitu kimoja inshallah, inshallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Maneno mazito sana, maneno mazito sana kutoka kwa shekhe. Naamini tutayachukulia kwa uzito wake. Hakika sina mengi, kwa haya machache nadhani tutafanyia kazi inshallah. Lakini mimi pia katika nafasi hiyo nimechaguliwa naibu katibu, kwa hiyo nitapambana kwa uwezo wa Allah inshallah kuipeleka twarika mbele. Lakini ukumbuke pia mimi ni aba wa zawia hii hapa Dar es Salaam, Tegeta hapa, mimi ni aba. Kwa hiyo naendelea kuwakumbusha vile vile. Lakini pia mkurugenzi wa Saadati TV ameniteua mimi kama msemaji wa taasisi ya Saadati TV. Naamini kuwa watu mtanielewa. Kipindi changu mimi ni nasimamia twarika, nataka kuijua twarika nini, watu wanataka kuifahamu, watazamaji wangu wanataka kuifahamu duniani twarika nini. Kwa hiyo kabla sijafunga, shekhe, ni kuombe kwa kuwa leo umekutana na mara ya kwanza, lakini mimi nimeshafika kwenye 40 ya shekhe. Sikuwahi kupata nafasi ya kwenda kumzika shekhe, lakini kwenye 40 tulifika na tuliwahi pale kufika, tulifika asubuhi na tukenda kwenye kuba lake tukadhuru, tukafika pale tukamaliza dua ya mwisho inshallah na tuliondoka pale. Kwa hiyo sasa basi nitaomba kwa uwezo wako, kwa uwezo wa Allah, na wewe kwa kuwa kiongozi, muridi wote kama nitapata nafasi, basi wale ambao unajua kabisa kwamba ili tutengeneze kuunganisha, basi kichombo ni moja ya kuwa kutaka kutuunganisha. Ninaomba unikutanishe nao na wamuelezee. Tutapokutanisha nao kwanza wamuelezee shekhe. Mimi nataka kwanza wanataka wamuelezee watazamaji wangu, wanataka kujua shekhe alikuwaje na ni nani. Kwa hiyo naamini kwamba kutoka kwako na hao muridi na muridi wote, basi naamini itakuwa ni kiunganishi kikubwa sana. Kwa hiyo nikuombe hilo.
Kwanza niseme kitu kimoja. Hakuna yoyote atakuelezea shekhe alikuwaje, kwa sababu kila mmoja amemjua mzee kwa nafasi yake.
Asante. Asante.
Kwa hiyo hakuna atakayeweza kumuelezea. Ni machache sana utapata bana alikuwa hivi, alikuwa vile. Lakini niseme kitu kimoja, alikuwa ni mcha Mungu.
Asante.
Alikuwa mcha Mungu. Lakini pia niwaambie muridi wote Tanzania nzima, Saadati TV inaleta ukaribu wa muridi.
Asante.
Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kushikamana.
Asante.
Ni pia niipongeze Saadati kwa kazi kubwa wanayofanya. Si jambo dogo sana, ni kazi kubwa kuunganisha watu kupitia mtandao, kwa sababu dunia imeshabadilika.
Asante.
Sasa mitandao ndio inaweza kuleta watu kwa namna kwamba mawasiliano, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kipekee Saadati kazi wanayofanya ni kubwa, na mimi niwapongeze na niwaombee kwa Mwenyezi Mungu, inshallah Mungu azidi kuwafanikia kwenye kila jambo. Asante sana.
Naibu shekhe huyo.
Ana maneno mazito sana. Kila nikitaka kufunga kuna kitu kinakuja. Basi bwana. Asante bwana. Mimi nashukuru yuko ofisini kwangu hapa. Yuko ofisini kwangu hapa unapopaona, lakini ni ofisi yake. Maana hapa mimi ndio ofisini kwangu. Unapoona makompyuta na nini ndio ofisini kwangu, unaporusha matangazo. Lakini basi nimalize kipindi changu kwa kumwaga mtazamaji wangu. Nyuma kamera Babside huyo ndo anatufanyisha sisi tung'ae na tupendeze hapa. Lakini mrusha matangazo Babdeo ndo mpishi wa hizi taarifa. Ukiona zinaruka huko Babdeo ameshazipika nini? Sasa Babside ndo anatungalisha hapa. Asante sana. Mimi naitwa Yusuf Isa Kanokole na hii ni Saadat TV. Bye bye. Siku nyingine.